Mheshimiwa Rais tunatumia tena fursa hii kumuomba. Tunafahamu amefanya kazi kubwa ndani ya idara hii ya vyuo na vyuo vikuu, lakini kama kuna watu wanufaika wa kwanza au wanapendelewa zaidi ni wanavyuo ndani ya taifa letu. Wanavyuo nimekuwa ni kundi kubwa la vijana ambalo linapendelewa na kutazamwa kwa jicho la tatu. Tunamuomba kwa jicho hilo hilo, kwa huruma hiyo ile aliyoitumia kutuongezea sisi pesa ya kujikimu kwenye masomo yetu, tunamuomba atumie huruma hiyo hiyo pia kuangalia namna bora ya kutukabidhi au kupata hizi fedha, kwa maana ya kwamba kwa sasa tunapokea 600,000, kwa maana ya kwamba kila siku tunapokea shilingi 10,000 na pointi kadhaa hivi. Lakini zile pesa tunakabidhiwa kila baada ya miezi 2. Sasa kumekuwa na kasumba hao wanavyuo kusubiri pesa ndani ya miezi 2, wamekuwa wakikopa sana kwenye hii mikopo ya kausha damu, kiasi cha kwamba zile pesa hata wakizipata zinakuwa kama hazitoshi. Semista moja ina miezi 4, kwa maana ya kwamba kuna awamu mbili za utoaji. Kwa sasa kuna awamu mbili, basi kuwa kuna awamu nne, kwa maana ya kwamba mwezi wa kwanza wanapoingia au wanufaika wapate 300,000, mwezi wa pili wapate 300,000, na iwe hivyo, na siwe wanafunzi wanakaa ndani ya miezi 2 ndipo wanapata kiasi kile cha pesa ambacho kwa baada ya kukipata kinakuwa hakiwanufaishi na kiwasaidi chochote. Wito wetu sisi ni huo, tunamuomba sana, lakini tunamtakia majukumu mema Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kulijenga taifa letu na kulitumikia kwa uaminifu sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu, lakini vijana wote kwa ujumla ndani ya taifa letu.
Kwa majina naitwa Husna Saidi Nandonde, ni mwanafunzi wa chuo cha Sauti Stella Maris.
Tumesikia swala zima la mikopo mkiomba sasa badala ya kupewa kila baada ya miezi 2 mnaomba mpewe kila baada ya mwezi mmoja. Ipoje hii na inawatesa kiasi gani?
Ni kweli hayo maombi yapo kutokana na changamoto ya kiuchumi ambayo ipo. Kwa hiyo wanafunzi tunaomba iko kitu ili iweze kutusaidia. Unajua miezi 2 ni mingi. Yes. Kwa hiyo tukiwa tunapewa kwa baada ya mwezi mmoja itakuwa inatusaidia zaidi kuliko hivyo miezi 2.
Na pengine tunachukulia vijana wengi, wanafunzi ni wanachuo ni vijana na wengine pengine hawajaolewa na hawajaoa. Ukiwa mtaani ukiwa unasubiria boom kwa muda mrefu hivyo, pengine kuna athari gani zinaweza zikatokea kwenu?
Athari au changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza ni kwamba baadhi yao wanaingia kwenye makundi ambayo sio mazuri. Kwa mfano unakuta wanaingia baadhi ya wanawake unakuta wanajiuza. Serikali itufikirie kuhusu hilo swala la kutupatia mikopo kila baada ya mwezi mmoja.
Dr. Samia anakuona saa hii, una kipi cha kumwambia hasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu? Una chochote cha kumwambia mama?
Yes, ninacho. Kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kwake kwa sababu of course utawala wake mimi naona wanawake tunapewa sana kipaumbele.
Kwa majina naitwa Nasim Adolf Makombe, ni katibu mstaafu wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mtwara kwa maana ya Senate. Natumia nafasi hii kuipongeza serikali kwa inavyoendelea kuhudumia kundi hili maalum la vijana ambao wako kwenye vyuo vyetu. Lakini pia tumeona vijana wametoa ombi hapa. Ombi lao ni kwamba serikali sasa ione namna baada ya kutoa boom kila baada ya miezi 2, badala yake itoe kila baada ya mwezi mmoja. Yani kila mwezi kijana wa chuo na chuo kikuu anapata ile fedha ya kujikimu. Ukifanya mahesabu unakuta kila mwezi ni shilingi 300,000. Kwa hiyo ile 300,000 itolewe kila mwezi kwa muda ambao kijana yuko chuoni ili aweze kuendesha maisha yake. Changamoto ni nyingi za kimaisha na za kiuchumi.